Naitwa Laurenti Yohana, ofisa wa wanyamapori daraja la kwanza kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, kikosi dhidi ya ujangili kanda ya Ziwa. Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania ina jukumu kubwa la kusimamia wanyamapori waliopo kwenye mapori ya akiba, maeneo ya wazi, maeneo ya ardhi oevu na WMAs. Uwepo wa nyoka huyu kwenye makazi ya binadamu ni hatari kwa maisha yao na mifugo yao. Kwa hiyo baada ya kupokea taarifa hizi, mamlaka ilichukua jukumu la kwenda kumuondoa nyoka huyu kwa ajili ya usalama wake na kwa ajili ya usalama wa wananchi pamoja na mifugo yao. Japo wananchi walikuwa na imani mbalimbali juu ya uwepo wa nyoka huu, lakini ni muhimu sana nyoka huyu kuondolewa kwa ajili ya usalama wake binafsi na usalama wa wananchi na mifugo yao. Nyoka huyu tumemkamata kwa kushirikiana na wataalamu wa nyoka kutoka makumbusho ya Bujora jijini Mwanza, na tunampeleka pori la akiba la Kigosi kwa ajili ya kuendelea na maisha yake ya kawaida ya porini, kwa sababu hastahili kuwa kwenye makazi ya binadamu kutokana na changamoto mbalimbali. Na kwa ukubwa wa nyoka huyu anaweza pia akammeza mtoto au binadamu mtu mzima wa wastani kirahisi zaidi. Kwa hiyo kikubwa cha msingi ni kwa ajili ya usalama wa nyoka na usalama wa wananchi wa eneo la kijiji cha Kasara. Yaani maeneo ambayo tumekuwa na nyoka huyu yalikuwa ni makazi yake kutokana na ushahidi wa uwepo wa kiota ambacho kilikuwa kina mayai, na tumelikuta yai moja ambalo limebaki, lakini mayai yote wananchi wameyachukua. Kwa hiyo nyoka huyu akutua kimiujiza maeneo hayo, ni makazi yake, na ukiangalia mazingira ya pale ni msitu ambao umefyekwa, na mara ambako alikuwepo ni kwenye kichuguu ambacho ndio kiota chake. Kwa hiyo kwa mantikio nyoka huyu hayo maeneo yalikuwa ni makazi yake, lakini si salama kutokana na shughuli za binadamu zinazoendelea maeneo hayo.
Kwa jina naitwa Vincent Faustini, natokea Bujora Makumbusho. Nimekuja hapa baada ya kupata taarifa ya kwamba kuna nyoka ambaye ikatokea Buselesele kule. Tumefika pale, ni kweli nyoka tumemkuta, nyoka mkubwa mkubwa kweli, ambaye alikuwa anatisha kwa kweli. Baada ya amekaa nafikia ni karibia takriban wiki 3 wanavyosema wao. Tumefika pale tukamwona nyoka tukamchukua, tupo naye na sasa hivi tunapeleka sehemu husika ambapo ataenda kule kupumzika na kupata chakula vizuri, kwa sababu yule nyoka alitokezea kama kuibuka hivi na watu wakawa na hisia tofauti, labda ni kishirikina nini. Hapana, yule nyoka alikuwa kwenye kichuguu. Sasa amekaa mle, alikuwa na mayai yake. Baada ya kutoka, alikuwa na ile haja ya kupata maji, kwa sababu mimi nimekaa na nyoka muda mrefu na miaka 18 19, alikuwa na ile kiu ya kupata maji. Sasa tumetoa, tumemwona na gamba lake lilivyokuwa, na hapo yupo kwenye system ya kujitoa gamba. Kwa Watanzania wenzangu wasiwe na ile imani potofu kwamba labda ni mambo ya kishirikina. Hapana, wale ni nyoka tu. Nyoka ni yani kama tulivyowazoea, wasiwe na maana nyingine kwamba labda kuna hiki kuna hiki. Hapana, ni hayo tu.
Naitwa Musa John Mlonga, ni afisa wanyamapori wa wilaya ya Chato. Baada ya kupata taarifa za mnyama huyu aina ya chatu, sisi kama wilaya tuliwasiliana na watu wa kanda ambao wanaweza kawa na sehemu nzuri ya kuwahifadhi wanyama kama hawa, na bahati nzuri taarifa hizo sisi tumezipata jana, lakini leo asubuhi tumeweza kuwasiliana nao na wamefika na tumemchukua. Kwa hiyo ni vizuri tunaendelea kusisitiza zaidi kwamba wanapopata taarifa kama hizo waendelee wananchi na watoe taarifa kwenye ofisi ya idara ya wanyamapori hapa Chato. Labda ambacho ningependa kuishauri jamii hasa ya wananchi wa Chato ni kwamba wanyama wanapotokea kama hawa waweze kuripoti katika ofisi husika. Sio nyoka tu huyu, lakini hata wanyama wengine. Kwa mfano, tumekuwa na changamoto ya mamba, kiboko pamoja na hawa, kwa sababu katika maeneo hayo anaweza akawa ni hatarishi kwa wananchi wenyewe, hata kwa mnyama mwenyewe. Kwa hiyo wanapotoa taarifa inakuwa ni rahisi kwa sisi kuchukua njia sahihi za kuweza kumchukua au kumhifadhi au kuweza kumchukua, lakini kuzuia madhara ambayo yanaweza yakapatikana kwa ile jamii. Kwa hiyo ningependa kuwahasa hasa wananchi kwa ujumla, wanapokuwa wanaona wanyama wa porini ambao ni wanyama hatari, waweze kutoa taarifa haraka, hasa katika ofisi husika, ili kuzuia madhara ambayo yanaweza yakatokea. Na kitu kingine kuhusiana na hizi imani zingine ambazo walikuwa wanazi Wanapeleka mbuzi, wanapeleka sijui unga. Hizo ni imani potovu ambazo kimsingi hazina uhalisia. Lile ni eneo lake ambapo alikuwa ni makazi yake, kwa hiyo sio sahihi kupeleka vitu kama hivyo. Lakini cha msingi wanapoona wanyama wakali au hatarishi watoe taarifa katika ofisi husika.